Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tumefika katika msikiti wa Sarigoi na tukiwa katika siku tukufu ambayo ni siku ya Juma, na tukatagua mada yetu dhihabul ilmi wal ulama, dhihabul ilmi wal ulama, kuondoka elimu na kuondoka wanazuoni, kuondoka elimu na kuondoka wanazuoni. Hii ni mada kubwa sana, na wakati hautoshi kueleza mada hii, kwa sababu kuondoka elimu na wanazuoni, kuna elimu na kuna wanazuoni. Wanazuoni ndio elimu na elimu ndio wanazuoni. Wakiondoka wanazuoni ndio elimu ishaondoka, lakini elimu haiwezi kuondoka mpaka waondoke wanazuoni. Na Mtume ilikuwa shabashiri ashasema kwa kuwa elimu itaondoka, na dalili kwa kuwa elimu itaondoka ni kwa kuwa wanazuoni wataondoka. Mtume katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim alosema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad wa fi riwayat yantazi'u min an-nas, yani Mwenyezi Mungu haikabidhi elimu. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, Mwenyezi Mungu haikabidhi elimu kuivua, yani si kwa watu watakuwa wanazuoni kisha watakuwa wajinga, la, si hivyo. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, inna Allaha la yaqbidu ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, yani Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kuivua kwa wanazuoni. Mwenyezi Mungu hatoivua elimu, lakini ataondosha wanazuoni. Mwenyezi Mungu ataondosha wanazuoni. Je, tujiulize swala kama hili, Mwenyezi Mungu ameondosha wanazuoni ama hakuondosha? Je, wako wapi wale wanazuoni waliokuwa kubwa? Wako wapi wanazuoni wa kupigiwa mfano? Wacha Kimamu Shafi, wacha kina Imamu Ghazali, wacha maimamu wa hadithi, maimamu wa tafsiri, maimamu wa fiqh, maimamu wa tasawuf, maimamu wa lugha, maimamu wa nahwu, maimamu, yani wanazuoni watakuwa hakuna tena. Hata idha lam yubqi alima, Mtume asema mpaka Mwenyezi Mungu hatubakisha mwanachuoni hata moja. Sasa mwanachuoni hakuna, ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watawafanya viongozi watu ambao kwamba ni wajinga. Watu watachukua maimamu, watachukua makadhi, watachukua wenye kutoa khutba, watachukua viongozi, watachukua makhalifa ambao kwamba ni watu wajinga. Yaani viongozi wa dini watakuwa si wasomi, na ndio sasa viongozi si wasomi. Siku hizi hakuna viongozi, kuna vinyozi. Bali viongozi si kusoma dini tu, hata dunia pia yataka ipate viongozi waliosoma. Matatizo makubwa dunia hupata viongozi wasiosoma. Watu wa kusoma ndio huongoza. Kuna mtu amepata kiti amepata, lakini hakusoma. Hizo shahada zake, certificate zake za feki, alifanya amemaliza kusoma, kumbe hakusoma. Na ndio sasa na mashehe pia itakuwa hawakusoma. Sasa washehe kusoma elimu chache wakaifanya ni watu wakubwa, ni wanazuoni. Utasikia mtu amekwenda amesoma nje, amesoma Riyadh, amesoma Maka, amesoma Madina miaka 4. Tena akija sisi tutashutuka, amesoma Maka huyo, amesoma Madina, amesoma wapi? Amesoma Hadramuti, amesoma Misri, amesoma Sudani, amesoma Libya. Kumbe miaka 4, miaka 4 ndio ushamaliza elimu.
Lakini akishakuja miaka 4 ataanza kusumbua watu. Nimesoma bwana, nimesoma Riyadh, nimesoma Saudia, nimesoma Yemen, nimesoma Misri, nimesoma Libya, nimesoma Sudan, na pengine huko amefeli kama ameonyesha shahada yake, na sote tumekuwa twamuogopa, asemalo ndilo. Hapa na shekhe fulani bwana kasoma mahala fulani, yani kana kwamba hii mtu akitoka nje washakuwa mwanachuoni. Na wengine pengine akwenda kusoma kama akwenda kufanya kazi na biashara, amefanya amesoma, na pengine amesoma amefeli. Bali wengine kutoka nje kuja huku wamekuwa huwadharau wa huku. Ah bwana, huku hakuna mashehe, huku hakuna wanazuoni, huku hakuna walosoma, ni walioko nje. Yule mmoja alimuuliza mwenye maswabu, akamwambia swala fulani na fulani. Mwenye maswabu akamwambia hili swala nitakujibisha kadhaa. Akasema lakini bwana, elimu iko nje huko. Akamwambia la, kuna fikiri elimu iko madukani, ukienda maduka makubwa ndio utapata elimu. Hata huku kwetu iko elimu. Huku kwetu kuna wanazuoni, tuna wanazuoni waliosoma huku na wakawa hutisha ulimwengu mzima, wamesoma huku. Wala kusoma sikuwa na shahada certificate. Maana siku hizi watu kusanya makaratasi ndio shahada, sio thanawia, sio doktora, sijui nini, sijui nini, Manchester, yani akwambia shahada nyingi lakini elimu kidogo. Yani watu washuka na karatasi, hawashuki na kazi, watu washuki na ujuzi. Kwa Mtume asema hata idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mpaka itakuwa wanazuoni hakuna, watu watazengea maimamu hawakusoma, watazengea makadhi hawakusoma, watazengea mawalimu hawakusoma, watakuwa ndio waliosoma. Fasuilu, wakaulizwa, wakaanza kuulizwa masala. Faaftau bighairi ilmi, wakatoa fatwa bila elimu, yani ujijibisha watu za maswala bighairi ilmi. Fadhallu wa adallu, wao hupotea na hupoteza watu. Mashekhe wa sasa wamepotea wao na hupoteza watu. Sasa watu, mtu akisoma kidogo tu, angalia kwenye mitandao, ukiangalia mitandao yetu hii utaona kila mtu amekuwa shekhe, kila mtu amekuwa mwanachuoni, kila mtu amekuwa huzungumza, kila mtu amekuwa hutoa darasa, kila mtu amekuwa na YouTube yake, kila mtu amekuwa na Facebook yake. Lakini utamwona mtu ni mwanafunzi haswa, mpaka atakakasomeshwe ndio asomeshe, yeye hutoa darasa. Mtu akishakujua kuzungumza ashafanya kwa shekhe, ashakuwa mkali akizungumza ashakuwa shekhe, ashasoma vitabu viwili vitatu ashakuwa shekhe. Yani utaona hata ni ajabu, elimu hakuna, dhihabu ilmi wal ulama, wanazuoni hakuna na elimu. Sasa suala alghalat fail, kosa liko wapi? Kwa nini elimu hakuna? Kwa nini wanazuoni hakuna? Kuna sababu za fanya elimu hakuna, na wanazuoni hakuna, na wenye kusoma pia hakuna. Sasa tutaangalia upande mmoja, upande wa dini. Watu wa sasa wameidharau dini. Watu wa sasa hawasomi dini kabisa, na akisoma usoma kidogo tu. Angalia madarisi zetu na maskuli hivi, tuwauliza watu wote, wanafunzi walioko skuli na wanafunzi walioko madrasa wengi ni wapi? Mimi nakwambia skuli moja tu ya Mombasa basi ni wanafunzi wa madrasa zote za Mombasa. Skuli moja tu imekusanya madrasa zote, bali madrasa na wasomao huwa kama kizizi cha ng'ombe kile, kiasi cha kukua mtoto toka, kiasi cha kukua mtoto toka. Mtoto ashabadilisha sauti, hataki tena kusoma, ashakuwa na ndevu, hataki tena kusoma. Lakini skuli iko tayari, hata atoke na nywele nyeupe, ndevu nyeupe, atasoma. Skuli imefunguliwa mpaka marumbaro. Skuli kumefunguliwa marumbaro haswa elimu ya watu wazima. Je, madrasa kumefunguliwa elimu ya watu wazima? Je, ni mzee gani hapa ashika kitabu aje kusoma hapa? Soma kitabu takacho, risala, kitabu kidogo, Safina, Duraru, lakini utaona hakuna mzee hata mmoja. Wanaokuja kusoma ni watoto wadogo, na wakishakukua, wakishakubalighi, watoto kutoka madrasa. Na wale walimu wa madrasa Angalieni faslu zao, vyumba vao wanavyosoma ama klasi. Utaona watoto wa madrasa kila klasi ikiweko juu, basi watoto ndio pungua. Kila klasi ikiweko juu, kinyume cha skuli. Skuli kila klasi ikiwa juu, watoto ndio wengi zaidi. Kuna university, kuna makoleji, kuna masekondari, lakini madrasa ziko wapi zote hizo? Hizi madrasa wanafunzi imekuwa kama mfano wa triangle. Unajua triangle? Half triangle, nusu ya kashata. Ile nusu ya kashata. Unajua ile kashata, kashata iko hivi kisha iko hivi. Hasa ni nusu yake. Ile kashata ukikata katikati hubakia half triangle. Hasa make madrasa wanafunzi walioko fasulu za chini na zuba za chini ni wengi sana, lakini kila akipanda wa triangle. Maana wako hivi, kila kienda chumba cha mbele watoto wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, mpaka ikifika kwenye nta pale inakuwa watoto kidogo. Kwenye ile fasulu ya mwisho ile hakuna watoto, bali katika hiyo ruhusa juhala walimu wenyewe elimu ni chache. Mimi kuna walimu fulani fasulu rabi haipati yule mwalimu, ati mwalimu. Nimekwenda kumuona mwalimu ni mudiri, fikiri headmaster wa madrasa, juzu ya amma kwa kuiangalia huikosa, sio kwa moyo, kwa kuiangalia haswa. Tena hakosi, maana nimesema sikuponda husaga haswa, yani ile juzu ya amma yenyewe haipati. Mtu ni mudiri, masomo ya faslu thani chumba cha pili hayajui. Je, chumba cha nane? Chumba cha pili. Yaani imekuwa mtu akikosa kazi mfungua madrasa. Hizi madrasa zimekuwa kama kioski tu. Mtu amekosa kazi, hakuna kibarua, atazinga kibahasha. Kibahasha nini? Atafungua madrasa. Atazinga madrasa nyumbani, atazinga macertificate ya feki, atadanganya watu, mimi nimesoma Lamu, mimi nimesoma Mroe, mimi nimesoma, atazengelea madrasa iliyotangaa, kisha sasa mimi nimesoma. Ama atakwenda bara. Kuna watu wanakwenda bara wajifanya mashehe wakubwa, wapiga na maziemba, wapiga na majoho na matasbihi na mabakora, kumbe debe tupu. Ukimuuliza msoma wapi, hajui aliposoma, hazipati masomo. Qur'ani kwa kuiangalia haipati, licha kwa moyo. Wewe tuangalie mfano wanazuoni walipoondoka. Hebu hapa Mombasa kuna wanazuoni wameondoka. Je, wako mfano wao? Wako kama wao? Wako mfano wao ama wako kama wao? Tuseme mbali, wa karibu tu tunaye Sharif Karama. Je, sasa kama Sharif Karama nani? Tuna Sheikh Muhammad Al-Hadi. Je, sasa kama Sheikh Muhammad Al-Hadi nani? Tuna Sheikh Muhammad Said Al-Bureki. Je, nani kama Sheikh Muhammad Said Al-Bureki? Tuna Alama Said Rahmani Khitami. Je, nani mwanachuoni kama Khitami? Je, tuangalie nyuma kina Ali Al-Mazrui. Je, nani kama Ali Al-Mazrui? Ali Al-Mazrui alikuwa na elimu kwa kweli, wako wapi? Tunayo kina Mwenye Abudu, kina Sagafu ambao kwamba walikuwa wanazuoni wakubwa. Je, wako watu kama wao? Hiyo ni Mombasa tu. Ukienda Malindi wako wapi kama kina Sheikh Muhammad Talib Rudeni ambao kwamba walikuwa wanazuoni? Watu katika Malindi ilifika wakati watu katika swala wazungumza na swala haikubatilika. Watu katika swala, kuna imamu akawaswalisha Malindi, akawa sasa hajui kuendelea mbele, amesahau aya mbele, anauliza alaysa minkum rajulun rashid. Hiyo alaysa minkum rajulun rashid iko ndani ya Qur'ani. Alaysa minkum rajulun rashid, alaysa minkum rajulun rashid, asema ki Qur'ani. Basi wale maamuma walikuwa wanazuoni, mmoja akasema ma nafqahu kathira mimma taqul, na akapisha ki Qur'ani, na wote wako ndani ya swala, na swala haikubatilika. Ma nafqahu kathira mimma taqul, hatujui unayosema. Watu katika swala wamejibishana ki Qur'ani na swala, sio ule mmoja wajuzi mtu hazipati Qur'ani utata, akamba rukuu, ule bwana rukuu rukuu, ule mtu akarukuu, kisha baada ya swala akasema kwa swala yake hakubatilika. Hebu niambie, umesema rukuu rukuu, kisha swala haikubatilika. Waambiwa katika mubtilatu salati an-nutqu biharfi wahid, ukatamka harufu moja tu kwa kusudi, swala ni batili. Harfu moja ukasema ru ru tu, harfu moja. Haya, rukuu harufu tatu, kisha swala unayo. Lakini uchache wa elimu. Sasa wewe, watu wa siku hizi washtuka na sauti, watu wa siku hizi washtuka na Mgeni hivi akija mgeni kutoka wapi? Kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Zaire, kutoka akitoka jamaa akimwona huyu mwanachuoni huyu mti wa sisi tuna wanazuoni hatuwatambui, sisi tuna wanazuoni hatuwathamini, lakini tuthamini mtu kwa sauti, tuthamini mtu kwa ukali, tuthamini mtu kwa kushambulia, tuthamini mtu kufanya yeye ni Sunna wal Jamaa, tuthamini mtu kwa kutia makosani watu wengine mahodari kuzungumza. Kuna watu wakija hapa huwa wakali, wakashambulia jamaa kana huyu bwana ni kweli, lakini ukizungumza sauti ya chini utaonekana wewe. Sisi tulikuwa na mfano wa Habib Said Ali Badawi. Said Ali Badawi ni mwanachuoni mkubwa sana, hana mfano wake. Dhahaba alwaliyu nabilu ulai aina nulfi mathila fi swali. Alhabib Ahmad Bashir Haddad asema tumeondokea na bwana mtukufu, hatuna mfano wake. Mzee wetu Ustadh Muhammad aliulizwa wakati mmoja, ni nani mwanachuoni kwa wakati huu? Ustadh Muhammad aliulizwa na watu, ni nani mwanachuoni? Akasema wa kwanza ni Said Ali Badawi. Jamaa akamwambia pili, akasema pili ni Said Ali Badawi. Jamaa akamza watatu, akasema tatu Said Ali Badawi. Jamaa akamwambia wanne, akamwambia wanne mtaangalia nyinyi. Akasema kwanza Said Ali Badawi, wa pili Said Ali Badawi, watatu. Na hapa tunaye mjukuu wake Habib Said Darus Albari. Akasema kwanza Said Ali Badawi, wa pili Said Ali Badawi, watatu. Akasema nne mtachagua nyinyi. Jamaa akasema si Ustadh Muhammad wanne basi. Wanne ni Ustadh Muhammad. Huku kulikuwa na elimu, kulikuwa na elimu kina Habib Saleh. Habib Saleh ni mwanachuoni ambaye alikuwa mkubwa sana. Kuna Habib Ahmad Badawi alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Kuna Sheikh Muhammad Ali Al-Maawi alikuwa mwanachuoni. Lamu ilikuwa imepakata walimu, Lamu imepakata wanazuoni, Lamu imepakata mahufadh. Ukienda kwa Habib Saleh kumzuru, mlango wa pili kuna mahali wamezikwa, waambia wamezikwa mahufadh. Wakati mmoja, siku moja kulikuwa na kisomo Lamu, kukakusanyika mashekhe na watu, basi bila ya kualikwa katika kile kisomo kilikusanyika, wakakusanyika mahufadhi 60, yani watu 60 waliohifadhi Qur'ani wamehudhuria mahali kwenye kama ni harusi ni khidma, mahafadhi 60. Hapa msikiti wa juu hapa Sarigoi tuna mahafidhi wangapi? Hebu alihifadhi mswafu mzima hapa anyoshe mkono hapa tu, na huko mmoja tu hapa, watu wamekusanyika 60 tena bila ya kualikwa, kiswadfa tu. Lakini sasa wako wapi? Hakuna hata mmoja. Kisha watu hushutuka na sauti. Mtu akiwa na sauti mzuri, oh, basi wafaa. Ama mtu akiwa amehifadhi Qur'ani ataitwa aswalishe. Hapa akihifadhi Qur'ani sawa, sauti mzuri sawa. Je, wewe anayeswalisha amehifadhi Qur'ani anao fiqhi? Kuswalisha si sauti, Sheikh. Kuswalisha si kuhifadhi Qur'ani tu, kuswalisha kwa taka fiqhi. Je, hiyo fiqhi iko? Fiqhi imepotea, watu hawataki kusoma fiqhi. Na ukitaka kuwafukuza watu msikitini weke fiqhi. Hapa uwekewa darasa Ustadh Albari, Matnul Ghaya takriban. Je, twaja kusoma fiqhi hapa? Tuseme kweli, twaja tusakori, lakini tukamweka mwanasiasa tu hapa, basi tutafura mpaka kule. Tukamweka mwenye kutukana, basi tutamwita mpaka kule. Tukamweka mwenye tabibu ule dokta madawa sunna, kuna madawa sunna na kuna madawa bid'a, kuna ruqatu sharia, kuna ruqatu ghairu sharia, kuna kumejaa. Mtu akija tabibu tu hapa, aya mimi kadha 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 kadha, mmewekea dawa pale nje, basi utaona watu watakapokumiminika. Mmewekea sidi, yani ile hutuba yake afanyia biashara zile dawa zake. Tena mtu akija kia amevaa hivyo hivyo, basi watu ndio zidi kumwogopa. Amevaa joho la green, kofia ya kijani, mstari wa mekundu na mweupe, Amekuwa kuzungumza kwa kutetemeka, kuzungumza kwa ukali, zile ndevu zimekuwa kuteza teza. Ushehe wewe. Ita kama yule bwana mmoja alikuwa na ndevu nyingi, basi akazungumza na bwana mmoja hulia kweli kweli. Yule bwana kila kimwangalia yule bwana muona hulia. Yule bwana akasema khutba yangu onyesha imemwathiri sana. Baadaye ule khatibu akamfuata yule shekhe, nakuona leo kwa hujifai kwa kulia wewe. Khutba yangu imekuathiri nini? Akaamba khutba yako hakuna athiri mchana wala usiku. Mimi nina beberu langu la mbuzi, beberu langu lina ndevu kama zako na sauti kama yako. Kwa hivyo kila ukisemea nakumbuka beberu wangu, ndio namlilia beberu wangu, sikulili wewe. Amlilia beberu ile zimefanana ndevu.
Mtoto kama yai make atungwe yule mtoto, lakini ukisomesha ukikaza, basi watu kukimbia, watu atakuregeza, ataka kuja manjaa jaa man rahala, anayekuja aje, asokuja basi. Watu wataka freedom, watu hawataki fiqh. Fiqh ndio imekosewa. Ule wanazuoni Hadhramaut asema fiqh hakuna tena kabisa, imekufa, imezikwa na khidma hakuna. Hata tukamalizia, bwana mmoja alikuwa na mtoto wake, mtoto wake alikuwa halali usiku. Yule bwana mtoto alikuwa usiku kucha ukesha. Ule mke akamwambia mume wake, hebu muangalilie kama kuna azma yote, kama kuna dua yote, kama kuna karatasi yote, kama kuna zunguo lolote, kama kuna ruqya yote, msomee mwanangu apate usingizi halali, wewe muone. Ule bwana akamwambia basi hata nitafanya mpango mimi. Akatoka yule mtu, siku ya pili akija amekuja na kitabu cha fiqh cha Umdatu Salik. Umdatu Salik katika kitabu cha fiqh. Maana fiqh watu haitaki kabisa, fiqh watu wa na Mungu mayuridi bila khair fiqh fi din. Mungu akikupenda ukufundisha fiqh. Wanazuoni wetu wanasifika kwa fiqh na tasawuf, kina Sheikh Barama, kina Sheikh Fadhil Hadi, kina Sheikh Abdurrahman Khitami, kina Sheikh Muhammad Said Beki, kina wote. Akamleta kitabu cha fiqh akamwambia, hichi kitabu mtoto wako wakati wa kulala mwekee kwenye mto, atalala vizuri. Ule mwanamke akapata kitabu akamwambia, mume wangu niteza shere, nimekwambia niangalilie dua uniwekee unipa kitabu. Akamwambia jua kitabu gani? Akamwambia sijui. Akamwambia hichi kitabu cha fiqh. Kwa hivyo kwa nataka kuswali mtoto wangu. Akamwambia mimi usomesha msikiti, lakini nakwambia kitabu hichi nikisomesha msikitini na darasa fiqh hakuna anayehudhuria, na wale wanaohudhuria usinzia. Ukiweka fiqh upate watu, na wale wanakuja ukisunukia kitabu haelewi, afahamu, hatambui. Kwa hivyo kitabu changu hichi nakipeleka msikitini, anamwambia kuna wazee na mbegu zao hulala. Wazee watu wazima hulala kwa kitabu. Kwa hiyo mimi nimeketi hapo, mbe mtoto wako atalala. Kabla kivipi? Akamwambia mke wangu, fikiria, ikiwa watu wazima nikiwa kitabu cha fiqh huwalaza, je, huyu mwanao? Kwa mwanao akiweka kitabu atalala kama anakula piriton mpaka asubuhi. Kwa hivyo inshallah tusomeni hizi siku, skuli zimefungwa, watoto wetu wapeleke madrasa. Tuna mwezi mzima. Tusikia siku hizi watu sasa hakuna madrasa, huyu amesafiri, huyu holiday, huyu si holiday nini, huyu amefiliwa, huyu ana harusi, huyu ana matanga. Lakini skuli zikiwa wazi, hata Israeli hatoi roho kabisa kwa sababu skuli. Lakini skuli zikifungwa, huyu ndio kutoa pole, huyu ndio kuchukua pole kule, huyu hana kumatia nyumba. Ilmu mataka. Na tuangalie madrasa, sikuwapeleka usione madrasa kama kioski tu. Angalia huyu mwalimu amesoma wapi, huyu mwalimu ana elimu. Zamani Bukhara kulikuwa na elimu, mtu akenda akikaa miezi miwili asaingia madrasa ya kumtia miezi miwili mtu hampeleki madrasa. Leo sasa tukimwona shekhe tu ameingia na kikoto chenye ntambili, huyu mwanangu atafaulu. Mageni Israeli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alafu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن.